Za wakati huu ndugu wanahabari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwa majina anaitwa Victor Dennis Nyangamare, ni mratibu wa habari kutokea kampuni ya uandaaji wa mapambano Tanzania Peak Time. Ni utaratibu wetu na pia ni utaratibu wa kamisheni, kabla ya kuelekea kwenye pambano mabondia wote ni lazima wacheki afya kwa kujua hali zao, ili wakipanda kwenye ulingo tujue kabisa huyu bondia yuko vizuri katika afya, kama ambavyo mnavyoona mbele yangu hapa kushoto kwangu niko na Robi One Farmers ambaye ndiye amewezesha hili zoezi lote la kupima afya kwa mabondia siku hii ya leo liweze kufanikiwa. Niko na Dr. Dija ambaye atasimamia hili zoezi kuhakikisha afya za mabondia wote zinaenda sawa. Lakini huku ndio ambao upande wangu wa kulia niko na DULLAH MBABE Mzaramo pamoja
Rais wa Mwananyamala.
Rais wa Mwananyamala, lakini pia niko na Karim Mandonga Mtukazi mzee wa Kiberenge ambaye tarehe 26 kule Muleba mkoani Kagera ndio tukio kubwa kabisa la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day. Hii tunaifanya sasa ni mara ya 5 na imekuwa kawaida yetu kila mwaka tunaboresha, na mwaka huu tuambie tu kwamba mtegemee mazuri ambayo Peak Time wameendelea kuyafanya na tunaendelea kuyafanya. Slogan yetu sisi ni ile ile kwamba hatujawahi kukosea na hatujajipanga kukosea. Kwa hiyo mazuri kutokea Peak Time yanakuja. Tunaenda kufunga mwaka kwa pambano kubwa kabisa la usiku wa Boxing on Boxing Day Muleba pale Zimbire Stadium. Pale kutakuwa patoshi siku hiyo. Kwa hiyo kwa leo hapa kitu ambacho kimetukutanisha ni mabondia kuweza kupima afya. Wote wapo mabondia wengi, kuna kina Saidi Mberwa, Osama Arabi, kwa upande wa wanawake tuko na Idaya, Anuari Mlawa, kwa upande wa wanaume tuko na Mwankina. Kiufupi mabondia wote ambao watakaosherehesha siku ya tarehe 26 wote wapo. Niwaambie tu kwamba Boxing on Boxing Day ndio mtoko wa Muleba siku hiyo. Watanzania wote tuwe tayari kuweza kushuhudia pambano hilo kubwa kabisa na zuri la ambao tutashuhudia burudani aina yake siku hiyo. Kwa sasa tumsikilize ambaye ametuwezesha Robi kufanikisha hili zoezi, lakini pia tutaendelea na wengine. Ngoja nikusogezea hapa uambe, tutashuka kule. Nitakuwa naongozea chini tu hapa. Mama sogea hapa.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mr. Robert Mchunguzi, ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy. Sisi ni wasimamizi wa afya za mabondia Tanzania. Kwa hiyo wana Kagera tunakuja kwenu, naomba mtupokee. Na nahisi itakuwa ni mara ya kwanza kupata event kubwa ya namna hii, kwa sababu kwa Kagera mimi nimezaliwa kule, lakini sijawahi kuona event ya ngumi kule. Kuna hatua moja ilifanyika na watu wa Kombucha walifanya, lakini nahisi walipita pembezoni. Sasa sisi tunakuja katikati ya mji, tunahakikisha kila mtu, tunakuja City Center, kila mtu ataonja uondo wa Peak Time akishirikiana na Robi One Pharmacy. Kwa hiyo nawaambia wana Kagera kwamba mjipange, kanda ya ziwa yote, si wana Kagera tu, kuanzia Mara, Mwanza, Shinyanga, Kahama, tuvutike hapo Mwanza, tuvutike hapo Muleba kuhakikisha tuna check boxing tarehe 26. Wakati tunafungua zawadi yako uliyoletewa, tunaomba tufungue wote tukiwa tunaangalia ndondi na wewe unafungua zawadi yako. Ninawaambia wana Kagera kuna kitu kizuri kinakuja, mjiandae kupata kitu kizuri. Pia pamoja na hayo, kabla hatujafanya hiyo event ya tarehe 26, tutahakikisha kila mji tunapitia kuhakikisha mabondia wote tuliowaletea muwaone kwa macho, si kwamba Peak Time wanaletea kitu cha uongo uongo. Mtaona wana boxing wote wa Tanzania ambao wanaona kwenye TV, sasa mnaenda kuona live kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji tutafika. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hadija Miski Mechenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Nikionekana sura yangu siku hizi nimekuwa doa la ngumi Tanzania, kwa raia tunatoa damu ya kupima afya. Leo ni siku ya kupima afya kwa pambano linaloandaliwa na Peak Time Sports Promotion ambalo linafanyika Muleba tarehe 26, siku ya Boxing Day. Kwa hiyo kama kawaida tarehe mikanda yetu tunavyosema dunia tunapima afya, na mimi ni daktari wa commission kwa sababu nawakilisha commission ya ngumi ya kulipwa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Muleba wanakuja mabondia na wateni wote wana afya njema kabisa, si eti bondia goigoi. Na Peak Time ndio kawaida yao kufanya hii, hawataki mabondia goigoi, na wao ni kama kawaida yao ni sherehe yao ndio ngumi, na sisi tumezoea kwenda kwenye sherehe ya Peak Time Media ni ngumi. Kwa hiyo kama kawaida mabondia wetu tunapima afya, mkimshika bondia wote Tanzania mjue afya yake iko salama. Kwa hiyo tunapima vipimo vinavyojulikana ambayo Robion Pharmacy ndio kama mnaona mbele mdhamini wa ngumi za kulipwa Tanzania ambao kamishna anamtambua. Kwa hiyo anatusaidia kwa vipimo vyote ambavyo tulivyokuwa navyo.
Kwa hiyo kwa mabondia wote wa kiume na wa kike tutapima homa ya ini ambayo ni HIV, tutapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini, tunapima na magonjwa ya zinaa kama kaswende. Kingine tunachopima kwa sababu inakuwa booster kwa Robian Pharmacy ambayo tunazidi anajali afya za mabondia. Kwenye mikanda ya dunia haipo, lakini huwa na mabondia hawana tabia ya kupima afya. Tunawapima malaria, wingi wa damu, tunawapima sukari kwa sababu mabondia wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanakuwa hawana kawaida ya kupima, kwa hiyo hawana sukari yao inakuwa imeshuka. Unaweza kupima bondia amezimia kwenye ring labda masaa 5 6, lakini kupima sukari inakuwa imeshuka. Ukija kupima wingi wa damu unakuwa umeshuka. Kwa hiyo sisi kwa sababu Robian ametuwezesha kila wakati inabidi tucheki afya na mnakuwa mko salama, kwa sababu kwenda hospitali Tanzania yote Mwafrika yote inakuwa ni ngumu sana, lakini nasema asante Robian Pharmacy kwa kutuwezesha kwa hilo. Kwa hiyo watu wa Muleba, kaeni mkao wa kula, tarehe 26 tuko Muleba. Sijawahi kutembea Muleba Bukoba, lakini safari hii inakuja. Sijawahi kupanda SGR kwa sababu ya Peak Time Media, leo ninakuja kwa sababu ya Peak Time Media. Hongera Meja Semunyu, hongera Peak Time Media. Asanteni commission kwa kuniwezesha mimi niwe daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Lija bala.
Mtulie basi sasa tufanye hivyo,
Sasa kaniko simu ya.
Receiver.
tufanyaje mwanangu?
Simu kaniko.
Weka mkono wangu
Dula umesema ogopi lakini mwanangu.
Mimi bado Shida dokta anaweza kalala upande huko na mawazo yake afa kupa majibu tofauti.
Dunia ishabadilika. Umuone Kikeke siku ile kana Moji Kikwete na simu. Ujione ile clip. Ya sio ya poto sio kama Kikeke na Moji Kikwete na simu hivi.
Kwa hiyo naogopa labda mimi nao.
Kikwete kasimama, Kikwete ambia Salim Kikeke na Moji Kikwete na simu hivi.
Mimi nimeshaishi na mke miaka 3.
Sasa wewe Kikeke.
Tumezaa mtoto
Kikwete akasemaje?
Nakubali mwanangu.
haujaruka viunzi.
mke wangu wa kwanza kabisa.
Kikeke mbona una ligi na simu?
Viunzi ulukagi mwanangu.
Mke wangu wa kwanza kabisa.
Kikeke akamwambia vipi? Mheshimiwa
Alikuwa nani?
Makonde.
vipi? Dunia isha advance sasa hivi.
Alikuwa na ngoma.
Simu inafanya kila kitu.
Sikwenda kujifungua mtoto nakuja kujua na ukimwi.
Sasa Kikwete kama
Ah?
Nani nimepona.
Sasa yule rafiki
usiogopa ukimwona Kikwete.
Acha masiara.
yake umesoma naye, umesoma naye Kikwete.
Exclusive ile Dula hiyo.
Kama wachawi
Na mimi si rafiki yake.
Wewe sasa ndio uje uniambie mimi.
wamenoga hadi sasa wamenipa kinga wenyewe.
Kamwambie Kikwete hivyo uone.
Aka kadogo dogo aka.
Yaani lazima ionekane sindano iko pole.
Aka. Kutoa govi. Changamoto aka sindano.
Alafu ana damu.
Mbona mwenyewe haitoki? Dula mbona damu haitoki?
Dula leo ana damu leo. Dula hapo kwa nifanya hii gani umeenda kuswapa. Ona damu yako, Dula damu wewe.
Dula mbona damu hana?
Ona kile chenye kinavyokuja. Ona Dula damu yako inavyokuja.
Hamna.
Dula hana damu.
Ona Dula damu yako. Angalia iko huko juu. Dula umeenda kuswampa wewe.
Kwamba nani?
Dula hana damu, uone ni kidamu gani?
Taratibu.
Ona kidamu gani tu Dula?
Sasa mimi ndio mimi najua.
Inabidi nikakupima wingi wa damu wewe. Yaani nakufunga ngumi, naenda kupima wingi wa damu. Muone Dula jamani, muone. Muone Dula. Angalia ndio damu yake.
Amna ipo sio imekuja.
Sasa tunataka kuitafuta.
Imekuja nyingi sana.
Ilikuwa iko mbali hiyo. Ilikuwa na mawazo hiyo.
Muulizeni au msuba umezidi leo.
Mpaka ivute.
Hamna, hata mimi si mtu wa polini.
Ilikuwa na mawazo hiyo damu yako.
Mimi mtu wa polini, mtu wa zamani. Mimi tamu. Unakula.
Sasa utaukimbiza mshipa, utaukimbiza mshipa.
Kaza wewe.
Unaona Dullah Mbabe nimemchoma mara mbili. Pole, pole sana umejikaza.
Anaogopa.
Umekaza kijana.
Ngumi mbona ngumi amuogopa?
Hebu angalia huku kidogo.
Ngumi hata kazi.
Ngumi kazi sindano.
Nani?
Meneja.